Haya basi, moja kwa moja kwenye pita pita za kwangu kwa kiduchu tu tunapoendelea pale, mi hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Naam. Nikafika katika maeneo of course kadha wa kadha, na niruhusu kwa kiduchu tu niweze kuangazia eneo hili la Makongeni. Kafika eneo la Makongeni Thika. Naam, yasemekana kuna mwanadada mmoja wa hapa hakuamini mumewe alipokosa kumtambulisha kwa marafiki zake wa mtaa. Habari zinasema kwamba jamaa alikuwa katika pilika pilika mtaani na mkewe alipokutana na baadhi ya marafiki bila kutarajia. Na marafiki walipomsihi awaeleze kuhusu uhusiano wake na demu huyo, jamaa alidinda kuwapasha habari. Wewe ukiwa ni mke wa huyu jamaa, yaani umekutana na marafiki zake mpaka wanafika mahali wanasema huyu mrembo uko naye ni nani? Badala ya kuambia huyu ni mke wangu, jamaa akakataa kuambia. Mpaka mama anashindwa, ai, hapa iko nini? Mama alizusha. Yaani mimi ni mke wako na huwezi nitambulisha kwa watu. Hapo hata akiwa wewe, si unapata ma question marks. Mbona unajua mtu ukipenda mtu unajivunia, unasema this is my beloved wife, you know, this is my beloved husband, you know. But mama mzee asemi mpaka anaulizwa huyu ni nani? Ni sister yako ama? Aya, wanaume tafadhali tuwe waaminifu katika ndoa zetu, au sio? Naam. Yasemekana kwamba nikitoka kule nikafika eneo la naam, eneo la Malindi mjini kule Coast, watu wa Coast mpo? Naam. Na yasemekana kwamba jamaa aliyeiba kule Malindi mjini, aliyeiba katika boma moja lililokuwa na kinga dhidi ya wezi, alipagawa na kupayuka jinsi alitekeleza uhalifu huo mbele ya umati. Yaani jamaa ameenda kuiba kwa boma, kumbe boma lina mazingaombwe za kwake. Baada ya kuiba akatoka akaenda penye umati wako, alafu anasema nilitoka usiku nikaenda kuiba. Ai, okay. Wapi? Malindi. Yaani mtu anajishtaki mwenyewe lakini mbele ya umati. Haya, semi kitu. Ulimwengu na mambo. Please. Wacha mambo ya wizi, tuwe waaminifu na mambo yatakuwa sawa. Au sio? Anyway, ni katika pita pita za kwangu, ruhusu nikufikie pale kwa kiduchu tu tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. VMM kipenda Victor Madu Mandala.
102.9 Biblia Husema Broadcasting Nakuru.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Unapozidi kwa pamoja, make sure umesubscribe, eh? Click notification bell, copy the link and share na usemezane nami, weka comment pale. Swali najiuliza, nini inaweza ikafanya mme akataka kuintroduce mke wake? Nini inaweza ikafanya mke akataka kuintroduce mume wake? Haya, si kuna maswali hapo? Tafakari zaidi. Nikoje pita pita za kwangu, nime left.